Mwananchi anaweza kufa wakati wowote na mahali popote. Kifo ni mtego. Hayo ni baadhi ya maneno ya Waziri Lugola kwenye moja ya majibu yake bungeni. Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante. Habari za muda na wakati kama huu. Hii ni Limo Media na mimi naitwa Princess Kiuli 17. Waziri Kangi Lugola, waziri wa mambo ya ndani wa serikali hii ya rais wetu mpendwa Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, sasa amerudi na kuingia bungeni baada ya kumwona akiwa huko mikoani akiongozana na rais wetu kwenye ziara ya maendeleo ya Rais JPM alokuwa anaifanya hivi majuzi. Mheshimiwa Kangi Lugola tunaweza sema amerudi bungeni kwa kishindo. Kama tunavyojua, bungeni ni sehemu ya kutunga sheria za nchi, kurekebisha na pia ni sehemu sahihi ya maswali na majibu. Hivi karibuni, waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kangi Lugola aliulizwa analichukuliaje swala la kuhusu wananchi kufia kwenye vituo vya polisi na kufikia ndugu zao kuhususia mwili. Limo Media tumekuletea hapa swali hilo pamoja na jibu la Waziri Kangi Lugola. Tusikilize hapa.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, katika siku za karibuni kumejitokeza tabia chafu mbaya na ovu kabisa ya mahabusu kufia katika vituo vya polisi. Mahabusu wanapelekwa, wanashikiliwa, wanapata mateso ambayo yanapelekea vifo vyao. Na hivi karibuni tu kuna baadhi ya jamii zimekataa kupokea maiti kwenda kuzizika kutokana na kufia ndani ya vituo vya polisi. Mheshimiwa Waziri, unatoa kauli gani kali ya kukemea tabia hii ambayo inatia aibu nchi yetu ambayo ni ya haki na demokrasia?
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Kangi Lugola, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Tibu rafiki yangu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa mwananchi kufa anakufa wakati wowote mahali popote, na ndiyo maana sijui kwenye Korani, kwenye Biblia akisoma Mhubiri 9 mstari wa 12 ni kwamba kifo ni mtego. Kifo humnasa mtu wakati wowote mahali popote. Kwa hiyo mwananchi anaweza akafa akiwa polisi, anaweza akafa akiwa anafanya mapenzi, anaweza akafa akiwa kwenye gari anasafiri, anaweza akafia hata humu ndani ya bunge humu. Kwa hiyo isije ikachukuliwa kwamba anayefia kwenye kituo cha polisi ni kwamba ameteswa. Lakini ninakiri kwamba kumekuwa na matukio ambapo wananchi wanafia mikononi mwa polisi, na pale ambapo matukio hayo yanajitokeza tumekuwa tukifanya uchunguzi, na pale inapobainika kwamba polisi wamehusika tumekuwa tukichukua hatua, na ndiyo maana Mheshimiwa Spika, tunazuia wananchi wasichukue sheria mikononi za kuanza kuvamia vituo kwa sababu mtu amefia mikononi mwa polisi. Na ndiyo maana nimekuwa nikihoji, huyu anayekufa akifanya mapenzi, mbona hawaendi kuchoma kitanda na nyumba kwamba amefia mikononi mwa kitanda? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Hivyo ndivyo Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani alivyojibu kwa ustadi wake bungeni. Kwa pamoja tuijenge Tanzania yetu na chini ya uongozi mzuri wa Mheshimiwa Rais wetu na baraza lake la mawaziri. Na sisi kama Limo Media tukaona ni sahihi tukishare na wewe mwanafamilia wetu wa Limo Media. Na wewe una nafasi kubwa sana ya kusema lolote. Niachie komenti yako hapo chini nami nitaisoma. Usisahau kusubscribe na kulike. Asante sana kwa kuendelea kuwa mtazamaji bora na msikilizaji bora wa Limo Media. Chao.